Adejo kusema serious ati wewe uliweka nguo na rungu kwa washing machine. Imespoil machine, ati pole sana. Sijui nilisahau Mulamwah.
Mula huu Mulamwah mmoja.
Tuli sawa. Hata nitaongea na mzee alafu ndio nimemaliza kunyesha.
Eh.
Nitakupakulia vizuri ukuje.
Ebu nisaidie na my sexual needs need met.
So relationship is all about sex, si ndio?
Kwani
Achana.
Bro, hebu nisonga.
Achana na yeye. Kama anasema ukweli, unajua hata ukimpiga haitasaidia.
Relationship.
hakuna kitu ita help, by the way.
So relationship is all about sex.
No, it's not about sex, but I have needs.
Relationship is all about sex.
Kwani ai wewe si unashindwa
Uko aje?
Poa sana.
Sisi tu ni content creators.
Aha.
Tunajaribu sana. Kama mnajua hii sura, mmeona hii sura pale?
Umeona hizo? Mimi sijakuona, bro.
Ai, mmesikia Comrades Flavour pale? Ama we look like strangers kabisa.
You look like stranger.
You look like someone I have never seen.
Ai, okay, that's heartbreaking mazena vile natia bidii toka asubuhi hadi jioni bado bana hamtutambui.
You've never seen me. Eh?
Mnajua Burna Boy?
Eh.
Ah, na bana msanii mkubwa.
Chris Brown.
Eh.
Sasa shida wa Kenya, mtakange hata watu wenu wakuwe wakubwa.
Ai.
Mmefanya sana, mnajua watu wa nje, watu wa round bana.
Eh.
Mtu kwa ground hapo unaona ila tufiki bei ya billboard.
Support local talent.
Support us mazee. Unajua tena tungekuwa na uwezo
Muhimu, by the way, tunafaa.
Eh.
tungeweka hata billboard hapa katikati juu, at least watu watutambue, lakini si kupenda kwetu.
Haina shida.
Wanasemanga journey of a million miles begins with a single step.
One step, eh.
Nishaenda steps kadhaa kadhaa, hizi pia tu ni steps.
Ni ukweli, bro.
Msipo ni subscribe nitafika milioni ni aje? So mimi naomba tu kwa roho zenu na nyoo zenu, kama mnaweza fungua tu mtafuta hapo Comrades Flavour, the only flavor in the city, the rest are spices.
Eh. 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 Haina shida, bro. Ah.
Naona vile kuvibe watu wako nini waku subscribe ni ngumu bana.
Eh, naona vile mnakapitia.
Unaenda wengine wana ni kunoma.
Ati umesema ni YouTube ama TikTok?
YouTube.
Ah.
YouTube. Ati YouTube tuna search nani?
Kidogo.
Comrades Flavour.
Comrades Flavour.
Comrades, like comrades.
Comrades. Yaani ni Comrades Flavour juu tunasemanga ni channel ya comradeship. Inaleta that togetherness.
Ah.
Si ya macomrade.
Oh, okay.
Unajua once a comrade always a comrade.
A comrade, true, true.
So kila mtu at one point or the other they must pitia hiyo comradeship.
Wow. Wow. Hii.
Na saizi asante. Acha nikufinyia dio bell. Nataka tu by the time inakuja. Hata ukitembea hivi saa zile una confuse mama. Asante. Saa zile una confuse mama na uongo. Unajua naambiwa vibes ni collection of lies.
Collection of lies.
Niyo.
Asante sana. Zima.
Hiyo iko sawa, naona nime ring bell hapo, kwa subscribe. Kila kitu iko sawa.
Kila kitu iko sawa. Na msisubscribe tu alafu muende ati yule fala alisubscribe.
Yeah.
Alafu kuna kitu bana.
Alitu scrubsisha.
Hey, kuna mtu anaenda anafika kwa mbele bana sha toa.
Asha to ah, that's
Unang'oa.
Hiyo ni
very bad.
Imagine.
That's very bad. At least mtu anafaa kusupport ni.
Ama support mtu sina.
Eh, juu si ashaamua.
Eh.
Eh.
Na pia nasemanga where you meet two people, house of wisdom haikosi.
Eh. Eh. Yeah.
Lazima mtu akuwe na wisdom. Hii ni kamera tu.
Mhm.
Hata mkituachia watu wetu na tu advice tu ki advice, hata kuna kitu tu unaweza ambia Wakenya ama fellow comrades ama people who are once a comrade always a comrade.
Ah. Mhm.
Huwezi kosa kitu ya kuambia.
Yes.
Mami, unaweza kosa knowledge.
Oh, eh, true. Siwezi kosa.
Mtu aliniambianga the most intelligent women have forehead.
Bro.
Walisemanga hivyo.
Yeah.
So it was not in a bad way, unaona?
Eh.
Eh.
Nakwanga hivyo. Hii ina store a lot of information.
So babe una store.
True, that is very true.
Is it true?
Unasikia?
Babe una store.
Ebu take notes.
Huwa anakudharau wingi hatuna wisdom.
Imagine nashinda nikimwambia do this, do this.
Eh.
You should be listening to me. I talk a lot of wisdom.
Nani sasa? Sawa.
Am I, by the way, listen to her.
Okay.
If you want this marriage ama relationship to succeed, ni relationship ama marriage.
Ni marriage.
Marriage, bro.
If you want it to succeed, listen to her.
Mhm.
True.
A woman is always right. In case she's wrong,
I'm always right.
Okay. Even though you're wrong at some point.
in case she's wrong, refer to rule number 1.
Eh?
She's always right.
Wow. Wow.
Then mtaishi miaka na mikaka.
Yeah. Uh-huh.
But ukienda unamshuku mshuku mara mingi, hamtaenda mbali.
Mhm.
Sijaona mwanaume anashuku bibi wakaenda mbali. Ushaiona pale?
Ah, sijawahi.
Hizo ni some of the knowledge tutembee hivi nikiwaonyesha pahali tu tafadhalini.
Mhm.
Ama hata hapa tu juu hapo naona kelele, wapigie tuka wisdom tu mkubwa. Mimi wisdom yangu ya this week nishawaambia, a woman is always right in case she is wrong. Refer to rule number 1. Those are the only few two rules I have for women. Your wisdom for the week. Si lazima ikuwe sasa women, hiyo ni yangu.
To women.
Labda unataka kuadvise hata watu uchumi nini, it's just an open thing.
Uchumi nayo ni mbaya.
Na venye uchumi iko mbaya, we, that part kwanza.
Kwani nawapeleka vibadest?
Unaenda hivi unasikia Kasongo naye anatusumbua na watoto shule. Actually, you have a kid.
Kwani wewe uko na watoto?
I have a kid.
We have a son.
Sema mtoto. Mbona mnasema watoto? Ama unalipa school fees ya jirani?
Niko na mtoto, niko na
Probably anapanga
Oh,
jirani tena.
mwingine.
sorry. Unajua na mtu mwingine. Yeah, I didn't sikuradanisha.
Niko na mtoto 3 years.
Watoto, acha sasa kusema mtoto.
Ni mtoto we, hey, labda anapanga mwingine.
Ni mtoto bro. Ni mtoto.
We are going to have
No.
Ama ako na mwingine.
Yeah.
in future.
In future we are planning.
Hawezi kuwa na mwingine.
Mbona hujahave sahi future gani yake?
Ai, it's too early, see, iko na
Sasa tuko na kwanza huo mwingine si hata akuwe mkubwa kiasi.
Atakuwa lonely, wanafaa jazane jazane.
Bado hajafika stage ya kuwa
A protect.
Hatutaki kujaza nyumba kwanza.
lonely.
Jaza nyumba kusikuwe na echo. Kubwa, jaza nyumba.
Lakini kelele yake inatosha. In future tunapanga ingine.
Unajua hizi bado ni drama, apart from nini ni drama hii.
Ai, hii ni drama.
Hii ni drama, telenovela, full drama.
Wow. Spitting on me the dramas.
Hapana, mi sinanga drama, mi nakwanga tu nimetulia, sina mambo mengi.
Hmm?
Sha mpole. Though if you tell me yes, I'll doubt still.
Ah,
But you can just say for the sake of lies and love.
my baby is calm. My wife is calm. I love the way she treats me.
Yeah.
Yeah, she's a intelligent and kind girl, the mother of my kid, and I see a future together.
Of course, future is very evident.
Yes. Bro, I'm watching you.
The future is very evident.
Yeah.
Very evident. How many years together right now?
5.
Yeah.
What have you learned? Na unakaa Gen Z bana, 5. You took a 14-year-old girl.
No.
Nah, hey, bro, it's life, you know.
Ma, ameficha miaka huku na hatujui.
Problem.
You know, life with its unplanned meetings.
Life happens.
Yes.
Now, talking of life happens, mami. You are now 5 years with your guy, blessed with a son, vile mmesema, right? There are some things that right now you can advise mtu mdogo mwenye anaingia kwa ndoa, mwenye bado anadhani kukaa na mtu mmoja forever is easy. Advise small girls, because wengi wanajipata.
My advice is choose the right past partner and choose someone who loves you.
People will argue that people change. Someone is only right when things are convenient to them. Saizi the guy can choose you akiona vitu they were convenient. Mkishaka kwa love, those things are no longer convenient. Anataka kuchange mind.
Not really. Sija. Okay, it hasn't happened in my case. Maybe I don't know from others, but for me, marriage is good. Marriage is something that can be sustained. Na si kizungumkuti.
Wow. Mkubwa.
Yes.
Advice a young man, a young Gen Z who wants to flex his muscles, thinking having someone's wife is only enjoying sex.
A young Gen Z pale. Hey.
There is zero responsibility.
What I can say to young men out there ni getting a partner is not all about sex and all that stuff. Ni what you're planning to have and the person you are getting kama ako willing kukuwa available to be next to you in your ups and downs. Eh? Senye uko down anakuinua, senye yako down mimi namuinua, yani tunasaidiana si wote. Unaona? Eh.
Is it practical siku hizi? Because I realize sahi ukiwa down, my friend, unaenda tu down peke yako.
That's why I'm saying if you get the right partner, you know, if you get the right partner, even the Bible says, if you find a woman, you find love. See? Yes. If I've quoted it right. Is it true?
When you find a wife, you find a good thing.
Yeah.
This guy doesn't go to church.
I go to church and then I teach. I preach to him.
Na mimi nikisema he who findeth a good
If you find it,
It's still the same.
woman finds a good thing.
It's still the same thing.
at least I have quoted. I have an idea.
At least you are along the direction.
Yeah.
At least ako
Yeah, uende vibaya.
True story.
kwa line.
Yes.
Mami, if this guy today tells you that aoni iki work out, will you kill yourself? Will you force yourself? Utafanya nini? Will you walk away?
One, okay.
One, I'll be disappointed, but I think I'll put in the energy to try and make things work. Obviously it's not working because of some things, and we can always work on them.
Akiflirt na mtu ati "Hey, hey babe" kimakosa,
Kimakosa.
vile yeye atasema, no one ukubali ati si makosa.
Sasa nani wangu nitamfanya nini? Si lakini nitamforgive tu juu at the end of the day walikuwa tu, it was just a mere text.
Utamforgive tu, si ndio? Yeah, and ati ikihappen mara moja unamforgive tu, right?
Yeah, kimakosa.
Akicheat mara moja, kilala na mtu.
Haizi lala na mtu. Kwa nini tunafikiria huko? Haizi lala na mtu. Kwa nini alale na mtu na niko hapa?
Sio ni a complete man. Anything can happen when someone is called a man.
Yeah.
And men can disappoint you big deal. Na some
The thing is to love the woman who satisfies you. You can't go there to get another woman if your woman in here satisfies you. You see?
Maybe she does, but unasikianga ni shetani tu.
But here mentality, unajua sometimes mnaingishanga shetani.
Even when Eve tested the
The serpent tested Eve. She said it was the devil.
Acha nikupatie for example size. How often do you check your partner's phone?
What do you mean by check?
Do you have your phone here?
Yeah, I have mine.
It is good to elaborate, acha nikuonyeshe. Acha tukuuse kama the guinea pig experiment. It's good to see the phone, but many people wana assume vitu mingi. Hii nishikie tu hivi mkubwa. See, this is your phone.
Yes.
Acha nikuonyeshe. Do you delete any messages?
No, why should I?
Do you have any side guys and side chicks? Hii ni mic yangu, so napenda Do you have any side chick or side guys?
Oh, sorry.
No.
Have you ever cheated before?
Lord. No.
No, we check because many people have good pieces of advice, but reality, are you guilty? Kuna kitu naficha?
No, I'm not guilty.
Kwani kuna babe, kuna nini?
Hakuna sasa nashangaa na do nini na simu yangu na hata like ni stranger.
Relax. Maybe I just want to put some things. Si number naeka. I just have to code some things, then you launch. Then you relax, you breathe in, breathe.
Babe, babe uko sawa?
What are we checking? Eh, niko poa.
Eh, kila kitu uko sawa.
We're checking at side guys if they really exist. Eh. Lazima mtoto hata si wako bro, you do you know?
But eh?
Ah,
No, at times.
I trust her, but I trust her.
sasa now when you start talking like that you're bringing chaos.
Nasema at times, at times.
Ah, babe, tulia. But I trust my woman. She's a good woman.
Yes.
See, you're good.
Yeah, mi sina issue.
Yeah.
Kwani anatafuta?
Let the guy do the job. Yeah.
Are you tensing?
No.
You good?
I am. Ni nini kwa nini niogope? Na hakuna kitu nimefanya.
Message ingine hapa naona are they jokes ama serious ati wewe uliweka nguo na rungu kwa washing machine. Imespoil machine ati pole sana. Sijui nilisahau Mulamwah.
Mula, huu Mulamwah mmoja.
Tili sawa. Hata nitaongea na mzee alafu ndio nimemaliza kunyesha.
Eh.
Nitakupakulia vizuri ukuje.
Ebu nisaidie na
Ati ni sawa.
Ngoja.
Ama ni nini? Si hiyo mene.
Tirudia message.
Ati ni sawa, acha nitaongea na mzee alafu ndio nimemaliza kunyesha nitakupakulia vizuri ukuje.
Umemaliza kunyesha. Wow.
Ati ni sawa.
Nini hiyo napakuliwa kwanza?
Ama okay.
hakuna
Nini hiyo
Mimi napakuliwa ama nini?
ngoja. Na
Hiyo nilikuwa hata najua hata sikuanza man.
si huyu Mulamwah ni ule boys.
ati hukuanza.
Huyu si ni uochi? Huyu mwenye natumanga kwa nyumba akuletee staff senye niko kazi. Eh?
Eh,
Huyu Mulamwah mmoja. Na the other day nilikuuliza, mbona hii washing machine imeharibika?
ni yeye.
Kumbe sasa ndio naona ati aliacha rungu ndani ya washing machine.
Na hiyo rungu inatoshana aje yenye aliacha hapo?
Hmm? Yaani ilifika aje hapo na ulikuwa hapo?
Mi actually sijui ilifika aje hapo.
Hmm?
Mi sikukuwa hapo.
Sitaki, ngoja bro, wacha nikwambie.
Anaingianga kwako.
Unaona huyu Mulamwah ni huyu jamaa mbigi, hmm? Unaona huyu Goliath Gen Z? Hata huyu hata ni mdogo, ni mkubwa wake. Hmm?
Na anatoshana aje?
Na uko huko unaendea vitu bigi bigi. Hmm? Sija kusatisfy, eh?
Nimeendea nini?
Sija kusatisfy.
Nani amekwambia mi nimeendea kitu?
Hmm? Yaani umeona tu cheat na Mulamwah of all the people.
Me, I haven't cheated.
Of all the people, umeona tu Mulamwah.
I haven't cheated. Hapana, mi ni what's wrong?
Ni nini imefanyika? Unamkubali aingie hadi kwako? Toka toka kijana.
Bana, sikiza. This guy, there's sometimes niko kazi. I'm a research manager kwa kampuni fulani. So my job tends me to go on field activities. So sometimes niko Eldoret, sometimes niko Nakuru. So when I need things to happen in my house, like kuleta shopping kwa nyumba, kuletea my small kid food or stuff zenye anataka kama uniform, na tumo boys alete kwa nyumba bila kuthink huyu mwanamke ana take advantage na huyu
Mi hapana, hapana, ni nini sasa? Me, there's nothing that
Au
kijana.
happened like that.
usimpige.
Hakuna.
Okay, nothing happened. What happened? If nothing happened.
Na ueleze
What happened?
He constantly keeps sending that guy to our house.
juu
Na sijui ni nini shida.
umemaliza kunyesha. Wow, umemaliza kunyesha.
Si ulete simu yangu basi.
Umemaliza kunyesha na nini unapakua pakua?
Hapana. Hakuna. Hakuna. Ai.
Okay, what happens, mami? Hebu
Eleza.
This guy, he is normally absent.
atuambie tu.
Actually anakuanga absent. Hakuangi most of the time, like in a month ako maybe home 2 days, 3 days.
So imefikia hapo. So sitaenda huko nje, nikutafutie food and everything that you wear. Bro, hii nywele ni mimi nimeitengeneza.
Unashindwa nini? Kwa nini unashindwa ukimtumatuma kwangu? He's the one who started advance.
So unataka niache kazi nikuje nikuangalie wewe?
Mi nilijuaje kama ni yeye? Wewe ulimtuma pia.
Simama hapa, unaenda wapi?
Sasa ni nini unanishautia hivyo? Hakuna kitu mimi nimefanya.
Hakuna kitu umefanya. Hakuna kitu umefanya.
Mbona unamwambia
Like hii sio serious.
I haven't cheated on you, honey. Kwa nini
Hata sijui unapata audacity gani ya kunitahani. Kunyesha. Kunyesha, unampakulia. That means ni kitu imekuwa ikiendelea, si ndio?
Ai, lakini sasa wewe pia ulikuwa una expect nikayaje hivyo?
Oh, so umepandisha temper, umetupandisha ego.
Hapana, lakini si ni ukweli, like honestly. Huyu bro, acha nikushow, akuangi home. Sijui simu imefanyika, Mulamwah aenda, Mulamwah this, Mulamwah that.
So unataka ni fly?
Na sasa hiyo probably nataka yeye akuje home lakini anatuma home Mulamwah.
Unataka ni fly nikuje? Unataka ni fly nikuje?
anawaka Nairobi?
Eh?
Anawaka Nairobi.
Anakuanga lakini saa zingine anaendanga. Mara mingi ni zenye hayuko. You're always absent.
So senye siko ndo una take advantage.
Most of the time you're actually absent. Me, I haven't taken advantage.
So I don't satisfy you, si ndio?
The opportunity came to me.
Si I don't satisfy you, karibia hapa.
Ningefa. No, guy, ni nini?
Karibia hapa.
Usimpige mkubwa. Kuna haja umpige.
I don't satisfy you.
Itakaa hata vibaya.
When, how, what time? Hata sikumbuki the last time.
The last time, wow. So unaweza ongea hivyo? Unaweza ongea hivyo?
Hapana. Ai, ni nini sasa? Kwani mimi hakuna kitu nimefanya?
Usimpige.
Hakuna kitu umefanya.
Ai.
So there's nothing you've done.
Awe pia niachishe, ulikuwa unanioa uniweke hapo kwa nyumba kama furniture.
All this shit here. Oh, bro, unasikia vile huyu dem anaongea? Unasikia vile huyu dem ameongea? Alafu unaninyima ruhusa ya kumpiga. Eh?
Mi huwezi niguza, unaniguzia nini?
Ukimpiga unajua itakaa hata vibaya.
Wewe kwanza ujaribu uniguze na hata you don't even satisfy my needs.
Oh. Oh, sasa unataka kwenda kwa Mulamwah.
Alikwambia mwanamke nani alikwambia mwanamke anapigangwa na mangumi?
Unadhani anaweza nipiga? Sio kwa hiyo plot uanze kusema vile yeye ni mpigi, vile anaweza nipiga, eh?
Achana na hii.
Ni nini? Ongea.
Hebu usinitafute, mi sitaki mambo mingi.
Eh? Wacha saa, wacha.
Mpatie tu simu.
Acha nikwambie, let me tell you, he's always absent and expect where am I getting my sexual needs met?
So relationship is all about sex, si ndio?
Kwani
Bro, hebu nisonga.
Achana na yeye. Kama anasema ukweli, unajua hata ukimpiga haitasaidia.
Relationship.
hakuna kitu ita help, by the way.
So relationship is all about sex.
No, it's not about sex, but I have needs.
Relationship is all about sex.
Kwani ai, wewe si unashinda ukitafuta pesa. Hiyo pesa hata ibambi kama hakuna dick.
Kama guy, bro, unasikia vile udem anaongea? Alafu
Acha na huyo dem. Hata sasa hata ukimpiga itakaa vibaya.
sikiza.
Na mimi enda tu vile ulikuwa unaenda.
Sikiza, sikiza.
Mimi sitaki kuwate.
Unaona hiyo nyumba? Sitaki kukuona.
Wapi utanipata?
Go pack your things and leave my house.
I'm not going to.
Na uende na huyu Mulamwah na nachukua mtoto wangu.
Nani?
Ati?
That baby is mine.
Toka. Udem walai.
Achana na huyo mtu.
Walai udem. Sikupati. Sasa bro, nakwambia wanawake. Na udem.
Si unajua tu wasichana wako na matako tudogo vile wanakuanga bad wrong number.
Udem atajua jui. Mimi udem atajua jui. Mimi. Na tuko na mtoi. Sasa imagine vitu zinaendelea kwa hiyo nyumba. Imagine vitu zinaendelea kwa hiyo nyumba. Sasa siku hiyo rungu ilipotea, imagine kama mtoi alikuwa hapa basi wanafanya hizo vitu mbele ya mtoi, si ndio? Ama
Sasa siwezi speculate mimi.
cha kwanza ni mpite kwa nyumba. Wewe kukuta kwa hiyo nyumba.
No tu Madem tuko na tumatako tudogo na waogopanga mimi.